Unazungumziaje kitendo hicho cha leo kukabidhiwa hati kwa rais wa Yanga kwa ajili ya ujenzi wa uwanja pale Jangwani?
Mimi kwanza niseme kwamba nimpongeze Mama Samia Suluhu Hassan sababu wale wenzetu wa pembezoni walikuwa wanaongea sana kuhusiana na masuala ya Yanga kujenga uwanja, sababu wawezekane ukavamia sehemu ukatengeneza bila kukizi vile viwango ambavyo vinahitajika sehemu ambapo unapoenda kujengea uwanja. Kwa hiyo mimi niseme kwamba hati tumepokea kwa mikono miwili. Tunamshukuru sana Engineer Hersi Said, tunamshukuru jopo zima likiongozwa na Garibu kwa kweli leo wana Yanga na mashabiki wote siku ya leo kupokea hati, yani tumeridhika na tumefurahi, na hata tukienda majumbani kwetu basi tunaenda tunajitanua. Hata wenzetu akiongea tunauliza tuoneshe hati yako wewe. Unaelewa? Ndio la kwanza tunauliza, wakiongea kidogo tuoneshe hati yako iko wapi, ulioipata na nani aliyokukabidhi na alokabidhiwa nani.
Wauliza waonyeshe hati.
Ndio jambo hilo la kwanza ambalo tunakwenda la kuambia wao. Kwa hiyo tuseme kwamba wao kigezo vile vile cha kuongea na sisi kwanza hicho hawana. Na ndio maana narudia tena, yani nikadiri siku zinavyozidi kwenda thamani ya Yanga inaonekana ni iko wapi. Na ndio maana mama